Asante. Kwa sasa tunapata picha nzima sasa kwa waandaaji wa mashindano haya, na hivi sasa tunaungana na kocha Mtweve ambaye ni meneja wa mashindano katika mashindano haya Chipukizi Cup. Coach, lakini pia vile vile ni meneja, lazima cheo cha coach tukipe fursa.
Kiwe nafasi yake.
Karibu sana na watazamaji na wasikilizaji wa Crown FM na Crown Media wanakutazama. Pengine tuelezee hali halisi ya mashindano haya mpaka hatua hii ambayo tumefika mpaka hivi sasa.
Asante. Mashindano yetu ya Chipukizi Cup kama yanavyojulikana kwa hatua hii ni hatua ya makundi ambayo mwaka huu yalianza tarehe 9 yanaenda mpaka tarehe 15 Disemba.
Ndio.
Hatua makundi imeisha leo kwa age za 17, 20 na age za girls under 20.
Ndio.
Kwa maana leo tumemaliza makundi. Baada ya kumaliza makundi leo, kesho tunaendelea na hatua ya mtoano na nusu finali na baadaye finali. Lakini kesho kutwa Ijumaa tutaanza zile age ndogo kuanzia under 7 mpaka under 15 boys and girls.
Ndio. Pengine ushindani wa mashindano haya upoje mpaka hivi sasa?
Ushindani ni mkubwa sana kwa sababu timu zimejipanga, zimekuja vizuri. Kwa nini nasema mkubwa? Kwa sababu ukiangalia technical wise timu zinacheza vizuri. Mtu anayefungwa manake anazidiwa kimbinu na hasa kimbinu, lakini timu zimejiandaa vizuri. Matokeo kama unavyoyaona kwenye notice board zetu na kwenye website zetu kwa team differences sio kubwa, labda 2 3 magoli, lakini that's why nasema mashindano mazuri na timu zimejipanga vizuri.
Na pengine kuna zawadi zozote katika mashindano haya? Maanake mashindano yoyote huwa zawadi zinakuwepo.
Motivation ya mashindano manake ni ushindi. Kwa hiyo mtu akishinda lazima atapata kikombe kwa sababu ni mashindano. Kwa hiyo mshindi wa kwanza kwa kila age atapata kikombe, lakini vile vile nafasi ya pili atapata medali, na wengine kuna mchezaji bora na mfungaji bora kwa kila age category, lakini kuna timu yenye nidhamu vile vile itapata kikombe. Kwa nini nidhamu? Kwa sababu haya ni mashindano ya vijana na lengo la mashindano ya vijana ni kuwafanya vijana wakue waende katika professional. Sasa lazima tuwatengeneze katika misingi hiyo. Kwa nidhamu ni jambo la msingi na mpira. Kwa tuna zawadi ya timu yenye nidhamu na vijana wenye nidhamu.
Unawaahidi nini wadau zaidi juu ya mashindano haya?
Na fursa kwanza ni kubwa kwa wadau kuja kuwekeza kwenye mashindano kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kama tunavyojua mpira siku hizi ni ajira, mpira ni uchumi. Kwa maana yake wadau waje kuwekeza kwenye mpira. Sasa hizi tuna package nyingine tumeanzisha, nasema Sports with Tourism. Tuna timu zaidi ya 200 kutoka nchi ya Tanzania, kwa wanakuja kama wakija, maana yake inabidi watembelee mbuga zetu za wanyama, watembelee mlima Kilimanjaro, kwa maana yake ni fursa kubwa kwa wananchi wa Tanzania na wakazi wa Arusha. Lakini vile vile tuna hizo timu zimekuja zitapata sehemu ya kukaa, watakaa manake watu wenye lodge na hizo hotels watapata kipato, lakini vile vile wananchi wa Arusha na Tanzania namna moja au nyingine watanufaika na mashindano, wengine watapata burudani.
Naam.
Tuna scouts ambao wapo wanaangalia mashindano haya, wakija scouts maanake watachukua vipaji vya watoto. Tuna timu zetu za Premier League under 17 na under 20, wakija watapata wachezaji wazuri, watajoin kwenye timu zao.
Umezungumza kitu kizuri sana kuhusiana na maskauti hawa mawakala ambao wana watazama wachezaji katika namna moja ama nyingine. Mpaka hivi sasa mashindano haya yalipofikia, kwa maana zimepigwa mechi tatu mpaka hivi sasa na baadhi ya timu zimefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Kuna lolote ambalo maskauti wamezungumza baada ya kung'amua namna ambavyo wao wametazama?
Tulikuwa na kikao na scouts juzi kabla ya mashindano kuanza, tuka set team ya kufanya scouting, then tukawa na criteria for scouting. Kama unavyojua scouting ni criteria, kuna vitu ambavyo tumeviweka kwa wachezaji: technical, physical abilities and the tactical perceptions, vile psychological.
Ndio.
Kwa tuna kikao tena kesho kutwa kuangalia feedback ya mashindano ya awali, then watatupa feedback ni koje. Lakini timu yetu ya scout iko nzuri, tuna local coaches ambao tunao na international coaches ambao kutoka Spain wapo wanaangalia wachezaji.
Asante bwana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.